Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya kuwepo na maneno katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kuachwa katika kikosi cha kwanza dhidi ya mechi inayofuata ya Dodoma Jiji, mambo mengi yameweza kuibuka ikiwemo kudaiwa kwamba huenda kocha Robertinho pamoja na mchezaji Clatous Chota Chama wakawa wako katika maelewano mazuri, na ndiyo maana huenda aliweza kumtoa katika dakika ya 33 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba Sport Club ilikuwa ikikipiga na Mbeya City, na baadaye klabu ya Simba iliweza kupata ushindi wa bao 3-2, ambapo tunafahamu substitution yake ya Clatous Chota Chama aliweza kuingia Pape Ousmane Sakho ambaye aliweza kuipatia bao la mbali kabisa ambalo liliweza kufungwa na mchezaji huyo bao hilo la pili. Sasa tunafahamu ambacho kinachoendelea kwa sasa ni kuhusiana na mchezo unaofuata wa Simba Sport Club dhidi ya klabu ya Dodoma Jiji, ambapo tunafahamu Simba imeweza kutua Dodoma, lakini Chama ameweza kuachwa jijini Dar es Salaam, na wengi wakawa kitafsiri kwamba huenda kukawa hakuna maelewano mazuri dhidi ya mkocha huyu pamoja na mchezaji Clatous Chota Chama. Sasa ambacho ameweza kukisema Chama pamoja na kocha huyo ni kuhusiana na sababu kubwa ambazo zimeweza kufanya Chama aweze kubakizwa Dar es Salaam. Sasa Chama ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi amekuwa akisumbuliwa na malaria, hivyo basi ameweza kuomba ruhusa aweze kujiuguza kwa hichi kipindi mpaka atakapokaa sawa, kutokana na kwamba ameona hatoweza kuhimili mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Na kocha huyo Robertinho ameweza kusikiliza maoni yake na kuamua kuyafanyia kazi na kuweza kuamua kumwacha mchezaji huyo aweze kujiuguza jijini Dar es Salaam. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukisema Chama, lakini pia kocha Robertinho kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kuugua homa ya malaria? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.